Uaminifu wako. Sante Yesu, sante Baba, sante Mwokozi, sante Kristo, sante kwa yote ambayo umefanya kwa ajili yetu. Katika jina lako Yesu tunafungua mlango wa kiroho kwa kila mmoja ambaye Bwana utaachilia neema juu yake, na hivyo Bwana ukamfungue kimwili na kiroho, ndiyo katika jina lako Yesu. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ukasimame pamoja nasi. Roho wa Bwana ukatufundishe, ukatufunulie katika jina lako Yesu. Hekima yako Bwana ndiyo ikaseme, hekima yako na maarifa yako Bwana ndiyo. Roho wa hekima, roho wa maarifa kawa juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametufanyia. Nikuombe mtu wa Mungu ambaye unayetufuatilia kwa njia ya YouTube, usisahau kusubscribe channel yetu ili iwe ni njia rahisi kwako kuweza kupata maarifa ya Mungu, na usiache kushare hiyo linki, ushare kwenye magrupu sehemu mbalimbali, ili na wengine waweze kupokea haya maarifa. Wakati huu Mungu ametupa neno la wakati, ina maana neno ambalo lina kichwa cha somo kinachosema roho ya umaskini, spirity of poverty. Usome pamoja nami maandiko matakatifu, kitabu kile cha Marko mlango wa 5 anza mstari ule wa kwanza na kuendelea. Roho ya umaskini, Marko mlango ule wa 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Huyu alikuwa ni Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi wake. Walivuka ng'ambo. Walipofika ng'ambo, wakakutana na mtu mwenye pepo mchafu ambaye alikuwa anaishi makaburini. Maana hiyo alitokea makaburini, ila uwepo wa Yesu ulimtoa kule makaburini, ndio maana alitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kwamba asingekuwa Yesu au asingekuwa Mungu, yule mtu angeendelea kukaa makaburini, ila kwa sababu ya nguvu ya Mungu, uwepo wa Yesu ndio ambao ulimtoa kule makaburini. Mstari wa 3 unasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Kumbe uwepo wa Yesu ndio ambao ulienda kupambana na ile nguvu ambayo ilikuwa imemkalisha kule makaburini. Ndio maana tunaona tayari kule makaburini alienda, ila huko nyuma alikuwa anafungwa minyororo na watu wake wa karibu, ila minyororo anaikata na anarudi kule makaburini. Iweje Yesu anafika ng'ambo, huyu mtu anamkimbilia? Kwa nini? Maanake tayari kuna nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa na uwepo wa Yesu. Kufika ng'ambo, yule mtu tayari akatoka makaburini. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Kabla maisha ya kaburini, kuishi makaburini, huyu mtu kabla yake kulikuwa na maisha ambayo alikuwa anaishi, alikuwa aishi makaburini, ila hii hali situation hii ilimkuta, ilimtokea, lakini makazi yake alikuwa anaishi katika mazingira ya kawaida, sio kwenye mazingira ya makaburini. Nini kilichopelekea mtu wa Mungu huyu mtu kuweza kukaa makaburini? Ni kwa sababu alikuwa na pepo mbaya. Pepo mbaya huwa anamfunga mtu, ila mtu asijijue kama ana pepo mbaya. Na huyu pepo mbaya ndiye roho ya umaskini ambayo ilikuwa imemkamata huyu mtu akawa anaishi makaburini. Kusema kwamba huyu mtu Wakati yuko mzima alikuwa na mali, alikuwa na ndoa, alikuwa na familia, maana yake alikuwa anamiliki vitu vya thamani. Ila ilipomkuta hii roho ya pepo mbaya au roho ya umaskini, tayari ilimpeleka makaburini. Kwa nini alipelekwa makaburini? Makaburini ni sehemu ya wafu. Manake ilikuwa inahakikisha kwamba huyu mtu kila kitu chake kimekufa, mambo yake yamekufa. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya yeye au alichokuwa akikifanya wakati ule kilikuwa tayari ni mauti, kimekufa. Umeona? Moja ya hii roho ya umaskini ambacho huwa inafanya, huwa inampeleka mtu kwenye location ya watu ambao sio sahihi, watu ambao hawawezi kukusaidia. Na maana unaweza ukakutana na mtu ukasema kwamba fulani anaweza akanisaidia, nitolee sehemu ya mahusiano. Unaweza ukakutana na mtu kwenye sehemu ya mahusiano kwamba uchumba, ukajua kwamba huyu ndiye mtu ambaye nitakayeambatana naye, lakini kwa sababu kuna hii roho ya pepo mbaya, kwamba roho ya maskini, wanasema kwamba maskini, ng'ombe wa maskini hazai. Umeona kwamba unakutana naye huyu mtu lakini anakuwa hana nia ya kujenga na wewe mamoja, kusema kwamba labda muambatane, hamna. Ila hii roho ya maskini inakuwa inakuletea watu ambao sio sahihi, sehemu ya kazi, sehemu ya biashara. Umeona, ilimtoa huyu mtu, ilimtoa kwenye makazi ikampeleka kwenye makaburi, maanake akawa anaishi na wafu. Watu ambao alikuwa anakutana nao ni watu ambao walikuwa wanaenda kuzika wafu. Yaani alikuwa anakutana na watu wenye misiba ndani ya mioyo yao, ndio watu wake. Umeona? Roho ya umaskini huwa inapambana na mtu kumtoa kwenye location sahihi, inampeleka kwenye location ambayo sio sahihi. Kwa hiyo roho ya umaskini huwa inamhamisha mtu. Ndio maana unaweza ukasikia mtu kila akienda mahali afanikiwi. Umeona? Kwa nini afanikiwi? Kwa sababu location inakuwa imekamatwa na roho ya umaskini. Kila anapoenda hakuna mafanikio anayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kama ni roho ya umaskini, maana yake kuna roho ya utajiri. Kuna ukisoma kitabu kile cha mambo ya wala mambo Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18 inasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa nini? Kuna nguvu ya utajiri na kuna nguvu ya maskini, lakini nguvu ya utajiri utaona matokeo. Umeona? Lakini hii nguvu ya umaskini huwa inatenda kazi kwa kujificha ili mtu asifichue. Umeona? Unapokuwa unaombea milango ya biashara, milango ya kazi na ikafunguka, sio kwamba umeshaiondoa roho ya umaskini. Hapana. Roho ya umaskini inaweza ikawa inakupa pesa, unaikamata, lakini ile pesa usifanyie kitu, ile pesa isizae matunda, na ukawa unakamata hela vizuri tu, matokeo yake huyaoni. Kwa nini? Milango iko wazi, lakini roho ya umaskini bado imekushikilia. Maana yake roho ya umaskini ndiyo inayokuwa inamwamua mtu kwamba sasa maisha yako ni hasara. Utaingiza, lakini utakuwa unaingiza faida, lakini ile faida inaishia kwenye hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Umeona? Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Makazi ya huyu mtu yalikuwa ni makaburini.
Maisha yake yote alikuwa anaishi makaburini. Kitu kilichomtoa makaburini ni uwepo wa Yesu kufika ng'ambo. Na maana nguvu ya Mungu ilienda kupambana na yale mapepo, kumhamisha kwenye hiyo location ili asogee hadi ng'ambo. Natambua kwamba ndugu zake walikuwa wanaenda kumchukua, yani kumtoa huko makaburini arudi nyumbani, lakini bado anarudi mpaka siku ile Yesu alipofika. Umeona? Lakini huyu mtu ujue kwamba ilikuwa ni nguvu ya umaskini. Soma kitabu kile cha Marko mlango wa 4 mstari ule wa 37. Neno la Mungu linasema kwamba ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Hii dhoruba wakati ule Yesu na wanafunzi wake wako baharini, ndio wanavuka ng'ambo, wanaenda ng'ambo. Dhoruba ilitokea, na ile dhoruba ilisababishwa na ile miungu ya kwao huyu mtu. Kwa sababu gani? Miungu huwa inaleta umaskini ili watu waishi maisha ya kufanana. Kwa hiyo miungu ilijua wazi kwamba huyu mtu anaenda kufunguliwa, ile roho ya umaskini inaenda kumwachia. Kwa hiyo ikamwai Yesu na wanafunzi wake katikati ya bahari, ikaleta dhoruba kama zuio ili kuwazuia wasiende kumfikia yule mtu. Kwa nini iliweka zuio? Kwa sababu alikuwa anaenda kufunguliwa. Umeona? Na ujue kwamba yule mtu kama ni ishu ya wachungaji, kama ni kwa mitume, manabii, kipindi hicho alikuwa tayari ameshapelekwa kwa manabii, kwa mitume, lakini ikawa imeshindikana. Kwa nini? Kwa nini ikawa imeshindikana? Ujue kwamba mtu wa Mungu, miungu huwa inaijua kesho ya mtu. Miungu ya familia ndio ambayo inayosababisha spirity poverty, kwamba roho ya maskini, watu waishi kwa kufanana, maisha ya kufanana kwenye familia. Umeona? Kwa hiyo kila kesho ya mtu ndani ya familia miungu huwa inajua hatima yako, miungu inaijua. Ndio maana ilimwahi Yesu ikamwekea zuio ili asiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mtindo huo utaweza kuelewa kwamba umaskini ni mapepo ambayo yanakuwa kwenye familia, ni mapepo ambayo yanakuwa yanamfunga kila mwanafamilia ili familia waishi maisha ya kufanana. Umeona? Alipomwona Yesu kule ng'ambo, alimkimbilia huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Yesu ndio ilimtoa kule makaburini. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya gereza ambalo alikuwa amefungwa huyu mtu. Makazi yake yawe ni makaburini, maisha yake yote aishi huko huko makaburini. Umeona? Sisi tunasema ni kichaa kwa sababu tayari alikuwa na pepo mbaya, kwamba alikuwa ana roho ya umaskini, nguvu ya umaskini ilikuwa imemshikilia. Natambua kabisa awali huyu mtu alikuwa na maisha yake, alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Naweza kusema alikuwa ni mfanyabiashara, ila ukisoma kwenye Biblia tunaambiwa kwamba huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa amepewa vijiji 16 akavihubirie Injili, watu waokoke, watu wapone. Lakini miungu ilimuwahi ikampachikia umaskini ili ashindwe kwenda kule. Kwa leo naweza kusema kwamba kuna wakati unatamani kwenda kumtumikia Mungu mahali fulani, lakini ukawa unashindwa kwa sababu huna cha kukufanya ufike mahali ambapo Mungu alikokutuma. Na ndiyo kitu ambacho kilichokuwa kimemfunga huyu mtu, kwa sababu alikuwa amekabidhiwa mataifa vijiji 16 avifikie, ila miungu ikaachilia roho ya maskini ikamfanya awe kichaa ili asiyafikie hayo mataifa. 7. Baada ya kuvutwa na uwepo wa Yesu akamkimbilia Yesu. Anasema akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu, mtoke mtu huyu. Mstari wa 9, akamuuliza jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Jina lako ni nani? Akajibu, jina lake ni Legion. Kwa nini ameulizwa jina anajibu tofauti na swali? Na kwa sababu nimesema roho ya umaskini huwa inatenda kazi kwa siri ili mtu asijue. Kwa hiyo familia wanaweza wakawa wanajua kabisa kwamba sisi maisha yetu ni duni, lakini hii roho ya umaskini inakuwa imewakamata wasijue namna kuweza kujikwamua, kujitoa kwenye huo umaskini, kwa sababu inakuwa inatenda kwa siri. Huyu mtu ndio maana akujibu swali, na maana ni nguvu ile ambayo ilikuwa ndani yake ndiyo iliyosema kwamba anaitwa Legion, kusema kwamba Legion ni kikosi cha jeshi la watu 6,000, jeshi la watu 6,000. Umeona, ilikuwa kwamba ajibu swali, lakini ile nguvu ikajibu tofauti ili kumpoteza Yesu, kwamba asijue kama ni roho ya umaskini ambayo iko ndani ya huyo mtu. Umeona, kwa sababu alikuwa tayari ashajua kwamba huyo mtu ana pepo mbaya. Ndio maana alikemea mapema akasema kwamba ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza jina lako nani? Akajibu jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Nguvu ya umaskini, nguvu ya utajiri. Wewe mtu wa Mungu hapo ulipo, vingi sana Mungu ambavyo amekupa uvimiliki, kusema kwamba amekubariki, ila kuna hii spirity of poverty inakuwa inatenda kazi kwa siri, inaharibu mambo yako, kwamba inaingilia mifumo yako ambayo Mungu amekuwekea kwamba ikutoe wewe ni tajiri, lakini umaskini inakuwa inaweka mifumo ya umaskini ili kukutoa kwenye mfumo ambao Mungu amekuweka wewe, mtu wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo roho ya umaskini inatenda kazi kwa siri sana, mtu asijue roho hiyo ya umaskini. Mstari wa 10, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Kwa nini mapepo yalimwambia Yesu yakawakamate nguruwe? Kwa sababu awali ujue kwamba huyu mtu alikuwa anajikatakata kwa mawe, yani mwili wake alikuwa anajikatakata, damu inamtoka. Kwa nini? Kwa sababu hii nguvu ya umaskini kila akitaka kujinasua inakosa nguvu, kwa hiyo inaamua jikatekate ili ipate nguvu. Kama ushasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, pale ambapo Eliya alipokutana na manabii wa Baali, walipokuwa wakimuita Mungu wao hawakumuona. Ikafika hatua akawa anajikatakata, wanajikatakata. Kwa nini walikuwa wanajikatakata damu itoke? Kwa sababu ile damu huwa ni nguvu ya mapepo, huwa ni nguvu ya miungu. Umeona, kama tu wewe unavyoitumia damu ya Yesu. Kwa hiyo na wao huwa wanajikatakata damu kusema kwamba yani kama vile kumuita Mungu wao. Kwa hiyo na huyu mtu alipokuwa makaburini tayari alikuwa anajikatakata ili nguvu ya umaskini iwe na nguvu zaidi iendelee kumshikilia. Ila Yesu alipofika tayari kukawa na ushindani wa nguvu. Manake kuna nguvu ya Yesu ambayo ilienda kupambana na hiyo damu ya hiyo nguvu ambayo ilikuwa imemkamata huyu mtu. Na hivyo sasa ujue kwamba huyu mtu ilikuwa kwamba afunguliwe bila nguruwe kufa. Ila kwa nini nguruwe wafe? Mapepo yaseme kwamba turuhusu waingie wale nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu wale nguruwe walikuwa ni nguruwe wa familia ya huyu bwana. Kwa hiyo wale nguruwe walikuwa wanatoka kwenye familia ya huyu jamaa, Ila mapepo yakataka kuididimiza familia ididimie, kwamba hatuwezi kutoka bila kuacha hasara kwenye familia yake. Ndio maana akasema kwamba turuhusu tuwaingie wale nguruwe, hata kama tukiwa tunatoka basi tunatoka, ila kwao kuna hasara. Chukulia mfano wale nguruwe, kwa mfano kama walikuwa wanauzwa 200,000 mbili, nguruwe 2,000, kwa sababu walikuwa nguruwe 2,000, wote wakazama baharini. Ni hasara gani? Kwa sababu hapo kulikuwa na mabilioni ya hela ambayo tayari hasara iliingia kwenye familia. Kwa mtindo upi, mtu wa Mungu? Nguvu ya umaskini huwa inataka watu wote wafanane hali ya maisha, kwamba unapofunguliwa wewe inaenda kumkamata mwingine mwanafamilia. Wewe ikishamkamata yule mwanafamilia mwingine tayari naye inamdidimiza, kwa sababu nimesema kwamba nguvu ya umaskini huwa inatengenezwa na miungu ya familia. Kwa hiyo miungu ya familia ndiyo inayokuwa inaamua kwamba watu waishi maisha aina hii, watu waumwe magonjwa aina hii. Umeona mtu wa Mungu? Kwa hiyo chaneli mojawapo ambayo inatokana na umaskini ni miungu, kuweza kupambana na miungu ambayo inakuwa inaweka misingi kwenye familia. Huyu mtu ilikuwa imemwekea misingi, ndio maana unamwona aishi makaburini, tayari ilikuwa imemhamisha kwenye location ya makazi ya watu, kwa sababu nguvu ya asili inaweza ikakutoa mahali. Nguvu ya asili ambayo inatokana na nguvu ya miungu chini ya umaskini inaweza ikakuhamisha mahali, ikakutoa au ikakuamuru uende sehemu ambayo sio sahihi kwako. Ukienda kule, maana yake ni sawa na hivi imekupeleka kwenye makaburi. Kile unachokifanya, unachokianzisha kinakuwa hakifanikiwi, kinakuwa hakiendelei. Maana yake kile unaweza ukakutana na mtu, kwa mfano labda ukasema tuambatane naye kwenye jambo fulani, mfano biashara, biashara haiendelei. Kwa nini? Kwa sababu huyu location yake ni mauti. Maana yake kila anachokianzisha yeye ni mauti, akifanya hiki yeye ni mauti. Muona mtu wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu asili ya miungu huwa inataka mtu ndani ya familia asifanikiwe. Kwa hiyo ukiambatana na mtu wa vile, maana yake kwako wewe mwenyewe tayari utakwama kwa sababu ya huyo mtu. Umaskini, roho ya umaskini. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka, ukajua kuomba, ukajua kunena, ukajua kufunga, lakini roho ya umaskini ikawa imejificha na usijue namna ya kuweza kupambana nayo. Kumbe roho ya umaskini inatoka kwenye familia. Wale nguruwe alikuwa ni wa familia ile. Miungu ilikuwa inatambua kabisa kwamba hawa nguruwe ni wa familia, ila tunapomwachia huyu mtu tunahakikisha kwamba hasara imeingia kwenye familia. Ndio maana Yesu tunaona aliruhusu yule mtu afunguliwe, awe huru na maisha yake, aende kutafuta pesa, kutafuta mali, ila roho ya maskini, yale mapepo yamwachie. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ujue wazi kwamba roho ya umaskini huwa inamkaba mtu kwa sababu inakuwa inajua channel ya maisha yake. Ndio maana unaweza ukafika hata kwenye familia, kila mtoto akizaliwa, wale wazee, wale watu wa upande wa pili wanakuwa wanajua kabisa huyu aliyezaliwa yuko hivi, ila wanachokifanya wanamwahi yule mtoto akiwa bado mdogo, wanaenda kumkamatisha kwenye miungu, kwa sababu yule mtoto anakuwa amezaliwa na baraka zake, na wale watu waliompokea lazima waseme kwamba kwa nini wewe uwe na mafanikio kuliko sisi, na sisi kwa nini tuishi maisha haya? Wao wanaenda kumfunga kwenye miungu. Unakuta kila anayezaliwa anapita kwenye misingi ile ile ya maskini, misingi ile ile ya maskini, misingi ile ile ya maskini. Kwa sababu hiyo, kumbe kuna nini? Kuna miungu ya familia ambayo tayari inakuwa inawakamata watu. Umeona? Roho ya umaskini huwa inafanya kazi ya kumchelewesha mtu Asifike kwa wakati. Kwa hiyo inakuchelewesha, na kuna mtu ambaye unaota ndoto kabisa upo nyumbani ulikotokea, lakini kimwili haupo kule. Kwa nini? Miungu tayari ujue imeshakukamata roho ya kukuchelewesha. Unacheleweshwa ili uwe maskini, ili usipige hatua mbele. Umeona? Kwa hiyo ile miungu inakwenda kupunguza mwendo ili usifike kwa wakati au usione mafanikio mbele yako. Roho ya kuchelewa hiyo manake iko kwenye nguvu ya umaskini ambayo inakuwa inapambana na mafanikio yako, mtu wa Mungu, inapambana na mafanikio ya mtu ili asiweze kufika kwenye hatima yake. Umeona? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, mtu wa Mungu, kama umaskini unaombewa, umaskini unaombewa, basi leo maombi yapo usiku wa manane saa 9. Usiku wa manane leo yapo maombi tarehe 5 leo, usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Maombi yapo, tunaendelea na maombi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujisaidia. Kwa sababu hiyo tumesema saa 9, kwa sababu usiku umegawanyika kwenye malango manne. Kuna lango la kwanza ambalo tunaliona kuanzia ile saa 1 mpaka saa 5, lakini kuna lango hili ambalo ni la pili inaanzia saa 5 mpaka ile mida saa 9, lakini kuna lango hili ambalo linaanza saa 9 mpaka saa 12. Kuna lango hili la saa 12 ambalo limebeba na mchana na jioni. Malango yako manne, na sisi tuko kwenye lango la saa 9 usiku wa manane, kwa sababu ni lango la kufungua uchumi wa mtu, ila lango la saa 6 lenyewe huwa ni lango la vita. Lango la saa 1 mpaka saa 5 lenyewe huwa ni lango la kuweka mahusiano yako wewe na Mungu, yaani kumsikiliza Mungu. Ukitoka kwenye kumsikiliza Mungu akizungumza, maana unaingia kwenye lango la vita. Ukitoka kwenye lango la vita unaingia saa 9 ambalo ni lango la uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lango la saa 12 tayari limeshikilia kazi zako, maana unabariki kazi zako, unaombea kazi unaenda kuifanya. Saa 9 ni lango la uchumi. Naomba mtu wa Mungu ushiriki maombi yetu. Kuna linki ambayo tunaituma. Kwa hiyo kupitia hiyo namba unayoiona hapo kibaoni utaweza kushiriki hayo maombi na tayari yataweza kukusaidia ili kuweza kupiga hatua sehemu ya maisha yako, sehemu ya uchumi wako, sehemu ya ndoa. Malango yote ambayo Mungu amekupa yatakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo namba unayoiona hiyo ndiyo ambayo itakayokupa mwongozo kama ushauri, maombi na maombezi. Itakuwa kwako ni rahisi kuweza kupata taarifa zote za msingi. Na kukaribisha sana mtu wa Mungu, usiache kushiriki maombi leo, kwa sababu hiyo maombi yatakuwa ni ya moto sana, na hivyo tunaenda kupambana na miungu ya familia ili kuweza kujinasua kutoka kwenye umaskini, roho nguvu za umaskini, kuweza kujinasua kutoka huko. Mungu ameandika baraka kwako. Mungu ameandika wewe ni tajiri kwa sababu umeokoka, maanake tayari umeokoa maisha yako. Kumbe kuna aka karoho ka umaskini kapo ambako kamesimama na kanapambana na wewe. Kwa hiyo jitahidi leo, mtu wa Mungu, usiache kushiriki hayo maombi, maana hiyo atakuwa ni maombi ambayo yako nguvu nyingi sana na nguvu nyingi sana leo usiku. Na Mungu akubariki, abariki neno lake. Tutaweza kuendelea kwa wakati mwingine ambao Mungu atakuwa ameshatupa hatua nyingine ya kuweza kupata hayo maarifa. Na Mungu akubariki, Mungu akutunze, abariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakutukuza.